Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Violet Sanga.
Niko na Violet Sanga, lakini hapa uko na Sadiki Sanga. Leo tuko maeneo fulani vipi? Tuko maeneo gani?
Tuko wilaya ya Mbeya vijijini.
Okay, kijiji
Kijiji kinaitwa Iwalanje.
Iwalanje. Na huku kuna sehemu tu tumekuja kutembelea. Ishu iliyotuleta huku, kuna ziwa liko hapo juu, ndo tunaianza safari hivi kama unavyoona, ndo tunaanza jamani, Ndo tumeanza sasa. Kwa tutakwambia kile ambacho kinaendelea huku, lakini tumeenda kufanya nini na watu gani ambao tumekuja nao huku. Utakuwa na presenter ambaye ni Violet Sanga wa DSS TV, kameramani mimi hapa Sanga Mahenge. Kwa kitawaka kweli kweli. Huku juu bwana, baridi iliyoko huku mpaka sio vizuri.
Unaweza freeze.
Unaweza ka freeze. Yaani huko hata askari akija hamna cha kwanza kusema si freeze, anajikuta umeshaji freeze mwenyewe. Au wanasemaje hivi? Sasa freeze na nani? Sasa hapa hamna kusema eti oh si freeze na nani, huku tulishaji freeze wenyewe. Tumetulia.
Baridi kwa uhakika.
Ah, hatari sana hii milima. Haya maji tunabeba.
Mimi nilimwambia
Kwa hatunywi haya maji, yameshakuwa baridi tayari.
Baridi tayari.
Ah, hii ni Tanzania wanakwambia. Yaani mambo huku ni mengi bongo, mpaka sio vizuri yani. Sehemu nyingi za kutembelea yani kibao. Na hapa bado hatujafika. Umeona?
afadhali wewe mandevu ndio yakusaidia upige baridi. Mimi shavu imejaa. Shavu imejaa.
Wale kule.
Kaka.
Wale kule.
Ndo ya.
Tumewatangulia.
Tunawatangulia hapo sasa.
Naona haijapanda.
Wanakwambia asante mandevu eti amenisaidia. Utani huo. Au mdada wewe. Wewe mwache. Ndio maana mfupi hivyo.
Hili ziwa hili huko hadi wanaangalia watu wengi. Kwa nani kuna njia nyingine ile kule, tunaiona ile kule. Ile unaingilia pale magorofani.
Magorofani unapandisha huko.
Wewe unapandisha hivi.
Okay.
Waumalia na wenyewe wanaangalia kuna baba ipo kule.
Malila
Wanakuja na wenyewe wanaangalia huko.
Wanaangalia na wenyewe kwao kwenye milima ya kwao. Na wenyewe wanaliona.
Wanaliona na wenyewe.
Baada hapo mchanganya hapo wanaliona watu na wenyewe wanaliona. Yaani katikati.
Tunakwambia hapa tumetembea kilomita za kutosha.
kilomita kama 5 hivi.
Kama 5 hivi afu unapanda mlima, si unaona hali ya hewa ya huku ni hatari sana.
Panda na kushuka.
Kuzuri aisee, yani mpaka unatamani si utengeneze bomba lile upeleke nyumbani, hii hewa huo unaipata kila siku. Mtazamaji wa DSS TV tunakwambia ijue nchi yako. Na DSS TV ndo tumeanza hivi, niko na mwanadada hatari sana. Mambo ni poa, mambo ni moto. Aisee huku ni kuzuri bwana. Karibia. Hapa wanakuambia tunakaribia na sisi kufika, kwa hiyo inakuwa poa sana. Hii milima bana. Sema sisi Wayahudi kama sisi, tunaona wenye mandevu kama sisi kidogo huku kutembea inakuwa poa sana.
Mimi nilikuwa mara kwanza
Ila sasa hapa ndo wale wakorofi hawa. Walikuwa wanafanya ukorofi korofi wao wao. Wale wanaopasuaga mbao wale. We Watanzania wengine sio wazalendo. Hawa ni majangili hawa. Kwa napasua mbao hapa. Ili si sasa hii miti iishe. Watu wengine wana tamaa mbaya. Mtu anakuwa na tamaa eti mti kama huu anataka pasue mbao. Ndio nini sasa? Sio huni huu. Sio mambo bana. Kwa maana serikali isingesimamia haya mambo, hii miti yote ingekuwa haipo hii. Alafu mwisho wa siku tungetalii wapi?
Safi sana. Ni hatari. Peke yangu ndo naonekana na pumzi ya kufa mtu.
Halo.
Simuona hata mbio hizo.
Safi, habari. Mimi mzima sana.
Ya, ni hatari sana. Niko hapa mtoto wa Sanga, serious moja matata sana.
Unakuja leo?
Haya, najivunia Tanzania.
Kuja leo? Haya, poa.
Hii Tanzania yetu bwana.
Haina shida, ila niko Mbeya, wewe utaenda tu ofisini.
Tunakwambia ijue nchi yako na DSS TV. Leo tumeanza. Kwa hiyo itakuwa imekuwa ni siku nzuri sana kwangu kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza natembelea misitu hii ya Iporoto ambayo ni sehemu moja nzuri sana.
Turubai umelipa yule fundi. Sasa changamoto geto, yule dada anakuja leo anaanza kazi. Changamoto geto.
Huku kuna ziwa. Kuna ziwa ambalo ndo tunaenda kuliangalia huku sasa.
Yule wa Aliomo.
Kwa hiyo kama mpiga picha wa DSS TV leo nimekuja huku ili kujionea mambo kama haya, kwa sababu haya najua watu wengi wenda watakuwa hawajui, lakini kama unapajua leo tutakuonyesha na tutakwambia historia ya misitu hii, lakini serikali imefanyaje mpaka misitu hii mpaka leo bado ipo, kwa sababu tunajua majangili bado nao hawajaisha, wapo wale ambao wasiopenda misitu yetu.
Aliomo. Geto sasa. Saa 3 kwa leo anashuka.
Kwa tutakwambia. Unaona? Sehemu hatari sana. Yaani sehemu kama hii bwana. Lakini si unajua bana leo.
Utaenda peke yako unaenda mwenzako?
Bwana we, ukungu wa kutosha. Huku ni ukungu mwanzo mwisho. Si unaona ukungu wa kutosha. Yaani huku hamna joto, hamna nini. Sasa hapa mtazamaji wa DSS TV tunakwambia tumefika. Tunakwambia hapa ndo tumefika maeneo ambayo ziwa unalichungulia.
Liko wapi ziwa sasa?
Umeona?
Ziwa liko wapi? Alionekana.
Umeona haya mambo? Kwa huku ndo sehemu ambayo unapumzika hapa.
Kaka.
Unaamua kukaa huku. Sehemu nzuri sana. Sehemu nzuri sana huku.
Wewe kata mbili.
Aha.
Umeliona sasa? Mwanangu, goma hii hapa. Mama.
Hey. Hey. Hey, mimi nashuka.
Mwanamke abaki.
Yupo hapa. Bana ni hatari. Watu tumefika, mtazamaji wa DSS TV, unaona watu wako nyomi kweli kweli, wamefika hapa, watu ni hatari. Hivyo yani. Bana we. Hii Tanzania kumbe kubwa eti eh. Kumbe Tanzania kubwa sana hii. Hii ni sehemu ya kupumzika. Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, hapa ndo tunaondoka maeneo ambayo
Hapo tungefanya mahojiano hapo kwa ndio tunaanza kushuka.
ni maeneo ambayo ni mazuri kiukweli kama unavyoona, lakini wengine wamebaki hapa, lakini mimi nimesema watanibeba wakati wa kurudi, sioni tatizo sana. Kama unavyoona ziwa kwa kule mbele, hili ni ziwa la kwetu kabisa wa Tanzania, ni Ziwa Gosi.
Ziwa Gosi.
Jitambulishe kaka kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yengo Grison Mwampina.
Okay.
Nimekuja kutalii utalii wa ndani, kuiwakilisha nchi yangu.
Okay. Sawa sawa.
Nimekuja kuitazama Ziwa Gosi. Kwa kweli linavutia na inapendeza kweli kweli. Kwa hiyo nawasihi wa Tanzania wenzangu tuweze kulitembelea ziwa hili, ni kivutio tosha, ni urithi wa taifa letu la Tanzania.
Okay. Okay. Lakini tumeona leo pia timu ya Taifa Stars iko uwanjani leo na Burundi, na wewe nimeona umevaa jezi ya Taifa Stars. Tuko maeneo mazuri sana. Huku wapo machifu, wapo watu ambao wanaweza wakatusaidia. Waambie hata machifu maneno mawili matatu ili timu yetu ibebe ushindi.
Nawaambia machifu kuwa leo watuombee Taifa Stars iweze kushinda, watupe baraka zote za Taifa Stars. Maana tumeamua kuvaa mpaka jezi ya timu ya taifa kuiwakilisha nchi yetu, na pia tumeamua kuitembelea ziwa hili tukimaanisha kuwa leo ni siku ya ushindi kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars.
Okay. Okay.
Hakika tutashinda, Mungu ni mwema. Na pia tukumbuka Tanzania, mashabiki wa Taifa Stars, tuje tulinjoy siku moja wote kwa pamoja, tuicheki Ziwa Gosi. Hakika ni nzuri.
Okay. Lakini wanasema ziwa hili si mara nyingi sana kuliona hivi kwa ukubwa huu huko. Yaani kuna kuwaga na ukungu sana. Leo inaonekana ni watoto wa machifu mmekuja, ndio maana limefunguka leo.
Hakika ni mara chache sana kuliona ziwa hili kwa lote, lakini leo limefunguka. Hakika machifu wetu wametuombea, tumefika salama, tumelicheki ziwa Gosi. Hivi ndio tunaianza safari ya kuteremka kwenye ziwa Gosi.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba Watanzania wazidi kutuombea ili tuweze kuteremka tufike salama chini na tupandishe salama. Hakika ziwa ni zuri, linapendeza, linavutia kwa kweli, ni utalii wa ndani. Hakika tulipromote vizuri ziwa letu ili watalii wazidi kuongezeka na wawe ndani, wawe wengi zaidi.
Okay, asante sana. Mtazamaji wa DSS TV, tunakwambia ijue Tanzania yako na DSS TV. Utakuwa nami Sadik Sanga mpiga picha. Okay. Hivyo ndo tunaenda. Hivi ndo tunaenda. Tunashuka mdogo mdogo kama unavyoona. Hakuna namna. Mimi nimesema kama nitashindwa watanibeba kunirudisha, lakini namshukuru Mungu tu kwamba atanisaidia tafika. Maji wa DSS TV kama unavyoona, nimepambana kweli kweli. Hii hata kama miguu ina jam, lakini tunakubali kufika.
Hii ni zaidi ya utalii.
Yaani hakuna namna. Hakuna namna. Yaani ni lazima kufika, kwa sababu hata kama ukisema hutaki kufika, sasa unataka kufika wapi? Maana hii ndio nchi yetu kubwa namna hii. Unaona watu ambao wako nyuma hapa, pambana kweli kweli. Na tuko serious, hatutaki utani. Yaani moja ya kitu ambacho tuko nacho makini ni hiki. Huku unaona vitu vingi kweli kweli. Aisee ni hatari. Ijue Tanzania na DSS TV, lakini
Njia ni hii, hamna njia nyingine. Ukipita ndio ile njia unaingia upande wa Rumi.
tunakwambia ulipo tupo uendako tutakufikia.
Sasa ile ziwa halionekani, tofauti inavyoonekana hapa.
Ina maana tuko serious kweli kweli. Na tunatembea. Unaona huku chini pia nako, huu ndio uoto wa huku sasa. Uoto wa asili kabisa. Tunaombeni tu Watanzania wenzetu ambao mnatazama DSS TV sasa.
Vijana wako mbele.
Tunaona kichwani kama
Sasa na wao sasa msitufuate sisi tuko huku.
kuna ukungu ukungu, lakini sehemu nzuri kwa kweli, sehemu ambayo inavutia kiukweli. Na tuko tunatembea, tunatafuta ziwa mpaka tulione, ndo tutarudi nyumbani kwa amani na kwa furaha.
Ni wale wadogo wanasema msitufuate huku, tunasikia. Wako upande huu, sio wanafanya nini? Tunaongea. Lakini sauti zake na Masumbuko zinaweza kufika huku.
Hata ziwezi kufika. Hapa ni sehemu nzuri sana. Ni sehemu nzuri ambayo
Tupe kidogo.
Hapo ndio penye uwanja.
Kipigia kimoja kabisa.
Umeona? Hili ni eneo la tambarare ambalo tuko hapa.
Wasumbuka.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, hawa ni watu ambao wamefika ziwani moja kwa moja, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba kuna watu hapa, kuna watu wamefika huku.
Wewe njoo sasa piga picha pamoja wewe.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, tumefika huku, lakini unaona chombo kama hiki network huku pia haikamati lakini tutapata picha ya hapa ya drone ambayo itakuwa poa sana. Hii ni bahati mbaya kidogo imejitokeza, lakini tunaamini kwamba tutapanda pale juu tutapata picha ya hapa. Lakini hapa tunaendelea, tunataka tuanze kufanya interview na watu ambao wamefika maeneo haya, wanajisikiaje, lakini wanaonaje utalii wa ndani, itakuwa poa sana. Mambo vipi?
Fresh bwana.
Inakuwaje mzee?
Mzuka.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Hongera mzee.
Nashukuru mwana.
Maana naona kuna watu wembamba kule alafu wamebaki, lakini wewe umefika, unasemaje?
Haina noma. Si unajua mimi mwanaume.
Mwanaume?
Mimi sio mwanaume wa daa.
Bana. Ni hatari. Kama unavyoona jasho la kutosha. Huu mlima ni mlima hatari. Lakini unajua jasho linavyotoka mwilini, sumu nyingi pia zinakuwa zinakimbia. Huku no network no shanshani.
Ni mwendo wa kutembea kama unavyoona hapa, sehemu hatari kweli kweli, lakini tunakwenda.
Wanaume wa sisi.
Ndampigia simu Steve nasema wangongo gafi wakafasho.
Unaona watu tuko peku. Mtu anatembea peku. Hatari sana. Hatari sana. Tunazidi kupandisha kisiwa chetu. Ziwa ndo hilo hapo kama unavyoliona. Ni sehemu nzuri sana na inavutia kwa kweli. Kwa hiyo mambo ni hatari, mambo ni moto fire. Ijue nchi yetu na DSS TV kipindi hewani. Huwezi kujiita kameramani noma kama hujawahi kufika huku. Kwa nini kwanza? Kwa hiyo
Piga tena. Piga tena.
Yani tuko sawa hapa, tuko nusu ya mlima na tunaenda kupanda. Afu mwisho wa siku Kilimanjaro lazima nije nipande. Kama hii nimepanda kwa sababu wale tour guides wapo nani bwana hapo Kilimanjaro, kwa mtanisaidia nipande kirahisi.
Yes.
Lazima.
Sana.
Asante sana.
Unaweza kuzungumza Kiswahili kidogo?
Kidogo kidogo.
Karibu.
Jina jaribu sana. Kidogo kidogo.
Yes. How it's your first time to come to Tanzania to visit in this Poroto Mountains or?
It's really good. It's really good. It's really beautiful.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, uko nami Sadik Sanga, mpiga picha wa DSS Media, lakini leo nimepata bahati ya kutembelea ziwani huko. Ilikuwa ni sehemu ndefu kweli kweli kama unavyoona, na mzigo ambao nilikuwa nimebeba ilikuwa kama tunasema kilo kama 6-7 hivi ambazo nimetembea nazo, lakini nashukuru Mungu kwamba nimemaliza fresh, na picha hizi utazipata picha zote za huko chini, na kiukweli tunashukuru Mungu tumefika salama, na bado safari inaendelea ya kwenda Iwaranja ambako ndiko kijiji ambacho tumeanzia safari. Na kiukweli ni issue poa sana kwa nyinyi ambao mnapenda kutalii katika utalii wa ndani, inakuwa poa sana. Maeneo haya ni maeneo mazuri, baridi ya kutosha. Kama unavyoona huku mvua ilikuwa ni mvua nzuri kabisa ambayo inanyesha, na huko kwetu najua mvua inyeshi huko hapo ulipo, lakini huku mvua inanyesha. Tunashukuru Mungu tuko salama na tunaanza safari pia ya kurudi nyumbani. Picha hizi utakutana nazo kwenye channel yako pendwa ya DSS Tanzania.